Sasa hii ndo maana ya technology, kurahisisha mambo, au sio? Apple tayari wameachia iPad Pro ya 2021 ambayo kuanzia design, hardware na software imekaa poa kinoma noma. Ni iPad ya kwanza kutumia Thunderbolt. Nitakwambia Thunderbolt ni nini. Karibu kwenye ulimwengu wa Tech in Swahili, sehemu pekee unayosikia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Mimi naitwa Snash. Bana, design ya iPad Pro ina kioo kwanza chenye ukubwa wa inchi 12.9 ambacho ni Liquid Retina XDR ikiwa na HDR10 pamoja na refresh rate ya 120 Hz. Hii ndio sehemu ambayo Apple wamecheza zaidi. Yaani ukiangalia movie au kama ni editor ukiitumia iPad Pro kuedit unaenjoy zaidi kwa sababu ya kioo chake. Ni kioo ambacho kinakupa details zote muhimu. Na ukiangalia design yake ni kama iPhone 12, hata jinsi ambavyo ile kamera bumper yake imekaa ni kama iPhone 12 tu. Ina kamera mbili nyuma, wide na ultra wide, na kwenye upande wa mbele ina self camera ambayo ni ultra wide ambayo ina face detection. Kitu ambacho nimekipenda kwenye hii kamera yake ya mbele bwana ni ultra wide ambayo ina detect sura yako. Yaani hata kama ukiwa unaongea na mtu labda kwenye Skype hivi, ukiwa unasogea ile kamera ni kama vile inakufuata kule ambapo unaelekea. Yaani haikulazimu wewe kuchukua ile iPad na kujielekezea kwenye uso wako. Ukisogea na yenyewe ina detect vile ambavyo unaenda, inakufuata vile vile. Hiki ni kitu ambacho mimi kwangu nimekipenda sana. Hii ndio maana ya technology. Sasa vitu vinatakiwa virahisishwe kwa maana hii. Kiangalia iPad Pro kwa chini na speaker kushoto na kulia, na katikati ipo poti ya Thunderbolt Type C. Sasa nilikwambia kwamba nitakwambia Thunderbolt ni nini. Bwana, Thunderbolt ni poti ambayo inafanya kazi zaidi ya moja. Yaani ukiona hiyo poti ni umeambiwa ni Thunderbolt, maana yake ni kwamba hapo hapo unaweza ukachaji, kwamba hiyo iPad Pro unaweza ukaichajia hapo hapo, lakini hapo hapo ukachukua HDD, hard disk drive pia inasoma hapo hapo, na kama ukichukua external monitor kama ni screen ya nje pia unaweza ukachomeka hapo hapo ikasoma. Hiki ni kitu ambacho mimi nimekipenda sana kwa sababu ile iPad Pro unaweza ukachomeka hard disk, kitu ambacho hakiwahi kuwepo kwenye iPad zote. Unachomeka hard disk, unacopy data zako vizuri kabisa. Ni kitu ambacho bwana kimekaa poa sana. Lakini pia kwa sababu ile ni kama laptop. Kitu ambacho mimi nimekipenda zaidi bwana ni ile keyboard yake ambayo ni Magic Keyboard. Imekaa katika mfumo kama cover. Of course ni cover pia kwa sababu ukifunga inakuwa ni cover, inasaidia kulinda hiyo iPad Pro yako isiharibike. Sasa jinsi ambavyo imetengenezwa ile Magic Keyboard, unaiattach katika ile iPad Pro and then yenyewe ile keyboard pale kuna sehemu ya keyboard, kuna touchpad pia. Kwa hiyo ukitaka kutumia kama laptop, ukiunganisha na ile Magic Keyboard yake pale pale unatumia kama laptop, kuna keyboard, kuna touchpad. Kwa hiyo kama ni game unacheza kabisa kwenye keyboard, kama unafanya editing zako unafanya kwa urahisi kabisa. Bana, technology inazidi kwenda mbele. Hivyo ndio vitu ambavyo tunatakiwa tuvione. Of course 2021 sasa inavyoishia na huko mbele tunapoendelea kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuja. Na kwenye upande wa network, iPad Pro ina support 5G pamoja na Wi-Fi yenye nguvu sana. Ila kwenye upande wa 5G ina millimeter wave ya A2379. Unatakiwa kuelewa millimeter wave ni nini, kwamba 5G of course kwa sababu minara bado sio mingi. Kwa hiyo ukiwa kwenye mnara wa 5G kwenye umbali wa huo A2379, hapo ndio inaweza kusoma. Ukivuka hapo haitoweza kusoma 5G. Lakini of course kwa umbali huu wa millimeter wave ni nzuri zaidi. Unaweza ukakaa sehemu fulani ambako mnara upo ukaendelea kwa access 5G kabisa. Sasa just imagine unakuwa na iPad ambayo ina support 5G. Hiki ni kitu ambacho kiko poa sana. Sasa bwana, kitu kikubwa zaidi kwenye iPad Pro ni chipu yake. Inatumia chipu inaitwa M1 ambayo ni latest kutoka Macintosh yenye uwezo mkubwa sana wa kuprocess mambo kwenye iPad Pro. Hii ni sawa na iMac ya 2021 ama MacBook Pro ya 2021 pia, ambazo zote zinatumia chip ya M1. Sasa uzuri wa M1 ni kwamba unaweza kufanya multitasking kwa wakati mmoja. Yaani unaweza ukafungua game zaidi ya moja, zote kwa wakati mmoja zikawa zina run background, wewe ukachagua tu unacheza ipi. Yaani unaweza ukacheza hii, lakini at the same time ukichoka unaweza ukatoka ukaenda kucheza nyingine, hii nyingine ikawa inaendelea kurun background, kwa sababu ni chip yenye uwezo mkubwa sana. Na hata kama utaamua kufungua software, mfano tuchukulie unafungua software ambayo ni nzito, within 2 second tayari imeshafungua hiyo software, kwa sababu chip ya M1 ni chip ambayo ni kubwa sana. Na mimi nadhani kabisa hata iPhone inayokuja, iPhone ambayo tunaitarajia kutoka, ambayo watu wanasema iPhone 13, nadhani pia itatumia chip ya M1. Na kitu ambacho nakiona kama itawekewa chip ya M1, trust me, hiyo iPhone watu wataikimbilia sana, na haraka haraka iPhone 12 itashuka bei yake, kwa sababu hii iPhone 12 ina A14 Bionic. Just imagine unaambiwa kuna iPhone ina chip ya M1.
Trust me, iPhone 12 itapungua bei yake sana kama wataamua kuweka chip ya M1. Naomba iPhone please jamani, wekeni M1 katika iPhone ambayo inakuja. I don't know mtahitaji, sijui ni iPhone 13, sijui mtahitaji, lakini tunataka iwe na chip ya M1. Unatakiwa kujua ya kwamba iPad Pro zipo za aina mbili. Ipo ambayo kioo chake kina ukubwa wa inchi 11, alafu ipo nyingine ambayo kioo chake kina ukubwa wa inchi 12.9. Hii ya inchi 11 inatumia kioo ambacho ni Liquid Retina Display na hii nyingine inatumia Liquid Retina XDR. Kwa hiyo trust me, hii ya inchi 12 kioo chake ni kizuri zaidi. Hii ya inchi 11 yenye storage 128 inauzwa kuanzia dola 779 ambayo ni sawa na shilingi milioni 1,852,000 za Kitanzania. Na hii ambayo ukubwa wake ni inchi 12.9 yenye storage ya GB 128 inauzwa kwa dola 1099 ambayo ni sawa na shilingi milioni 2,548,000 na kuendelea za Kitanzania. Na hii ni bei ya kununua online. Na hata ukiingia katika website ya Apple utaona pale bei yake. Zipo nyingine ipo GB 512, zote utaona pale bei zake. Ila kwangu mimi naona ili uweze kuenjoy vizuri iPad Pro ni kama utachukua ile ambayo ina inchi 12.9, kwa sababu of course ni kubwa na ina kioo kizuri sana, na kama ni mtu ambaye unataka kuitumia kwenye matumizi mengi, kama unataka kuifanya laptop, unataka kufanya tablet, unataka kuifanya sijui simu, hii ndio inakufaa, kwa sababu hata kama ni mtu wa editing unaona vizuri zaidi, kioo chake ni kikubwa. Na kitu ambacho mimi nimekipenda bwana kikubwa ni kwa sababu imekuwa na matumizi mengi. Yaani hii ni simu, hapa hapa ni tablet, hapa hapa pia ni laptop. Ukiamua kugeuza kama laptop unatumia kama laptop. Bana, imekaa poa sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili.